Waliona Yanga enda Bunju mjomba.
Mzee, walichukua gari la timu wakaenda kule.
Asa unafanya nini kule kule Yanga yenyewe haiwahusu kule.
Yaani wakanasema kwamba kama inawezekana kipigwe pale pale.
Pale pale kwenye uwanja Bunju. Hao Swahili ya. Sisi hapa yani Yanga unasikia mjomba? Yani Yanga angetulia. Yanga asingeleta utoto, asingeleta Uswahili Yanga. Sisi Yanga kwa atoki mechi hapa.
Hebu samahani nikuulize ndugu yangu, kati ya Yanga na Simba nani kaleta utoto na Uswahili?
Yanga mabamsa wao ameleta Uswahili.
Sasa mabaunsa tu ndio kufanya usicheze kaka.
Kanuni ya 17. Kanuni ya 17.45 ina mtu ambaye ni mgeni lazima afanye mazoezi, afanye warm up.
Kanuni ni lazima, ni lazima, ni lazima.
Afanye warm up lazima, lazima ndio.
Yaani wewe usipofanya mazoezi utaadhibiwa kwamba hujafanya mazoezi, ni lazima.
Kisheria ni lazima afanye
Kisheria ni lazima, una uhakika kwamba ni lazima.
kisheria, lazima sheria 17.
Yaani ni lazima ufanye mazoezi ya mwisho.
Lazima, lazima.
Usipofanya
Hapo sijajua ila mimi ninavyojua mimi lazima.
kwa kwamba usipofanya mazoezi siku ya mwisho unatozwa faini.
Wanatozwa faini. Wanatozwa faini waliokataza. Kwa hiyo hata Yanga lungu linaweza likawajia vile.
Mama sogea, sogea tu hapa mama, usikimbie.
Ila kwa sababu mpira wetu unaendeshwa kisiasa, hapa ndio imeshaisha, itapangwa siku nyingine mechi itachezwa.
Nani anabidi apigwe faini sasa hapo ndugu yangu?
Wote sikute Simba Yanga wote wapiga faini milioni 5 basi. Shughuli ishaisha.
Maanake kisheria na kikanuni inabidi Simba jamani niweke sawa, jamani niweke kumrasi, Simba inabidi apokwe alama 15.
Hakuna. Na Yanga jana makosa.
Yanga inabidi atozwe faini milioni 1 tu kama milioni 2.
Kwani Simba apige
Kwa sababu Simba hujaleta timu uwanjani.
Simba ameona hivyo sababu Yanga ameleta utoto. Yanga ameleta utoto ule Uswahili.
Kwa nini hujapeleka timu uwanjani mzee?
Wametukataza tufanye mazoezi ya mwisho kwa sababu gani? Baba Msao wamekataza gari la timu lisingie uwanjani.
Una uhakika walikuwa ni mabaunsa wa Yanga wale?
Baba Yanga na hakika.
Wewe unamfahamu hata mmoja pale?
Na hakika Baba Yanga na hakika.
Mzee, wale walikuwa ni mabaunsa wa Yanga kweli wale, una uhakika?
Kwani watu si wanajulikana kwa majina? Kwa nini wamesema vile? Kwa sababu pale mabouncer wote timu mbili wote walikuwepo.
Mabaunsa wa Simba na Yanga.
Hey.
Mabaunsa wa Yanga wana nguvu.
Timu yao wanataka waingie, hao wanazuia.
Mabaunsa wa Yanga akawazidi nguvu. Kwa tafsiri mabaunsa wa Simba hawana nguvu.
Sio nguvu. Pale
Kwa sababu mabaunsa wa Simba ilibidi wawatoe pale.
imetumika ujanja, meneja hakuna kufungua milango.
Ule ulikuwa ni ujanja ule.
Umetumika ujanja.
Lakini mzee hivi kweli mazoezi tu kidogo tu yale kweli mzee wangu? Yaani mazoezi tu ndo
Unajua sio tatizo, sio mazoezi. Unajua nimekuambia hata mwanzo. Kuna usumbufu ambao umefanyika zaidi ya masaa 3 pale. Huwezi kujua wachezaji wameathirika nini pale. Umewatoa kwenye michezo. Ina maana vurugu zile zimefanyika, kesho yake mtu anapigwa goli 5.
Pale kwa mfano Simba amepigwa 5. Mnaweza kwa nini mmeingiza timu?
Kwa nini mlipeleka timu?
Kwa nini mlipeleka timu?
Na watu mmefanyiwa vurugu.
Elie Mpanzu amekalishwa kwenye gari dakika karibia dakika 180.
Kuna vitu vingi pale ila watu wanashindwa kuelewa.
Kuna vitu vingi pale. Bana, hii dabi sio mchezo hii.
Alafu unakosea kusema kwamba Simba anatakiwa apokwe pointi.
Kikanuni.
Kanuni Yanga alitakiwa awepo pale akaguliwe. Yanga alikaguliwa.
Mfano usipopeleka timu kwenye kituo cha mechi husika, kwenye kituo cha uwanja, usipopeleka timu, kanuni inasema kwamba inabidi unyang'anywe alama 3, apewe yule ambaye kucheza naye, halafu katwe alama 15 na faini milioni 5.
Kuna taratibu zinatakiwa zifanyike kabla ya hiyo adhabu. Yaani mtu ambaye hajaleta timu, timu moja ambayo imekuja na taratibu zote zikafuatwa, pointi unapokwa.